Hi my darlings, happy happy new year 2022. So leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kusuka hii style ya nywele na ukapata mitindo miwili tofauti kutoka kwenye rasta ya aina moja, my darlings, and pia kusuka rasta ambazo unaweza kubana vyovyote. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Sweet Sensation. Sweet Sensation kutoka kampuni ya Darling, na kama ambavyo unaona hii rasta ina pande mbili, ina juu na chini, imegawanywa katikati. Ina maana juu kuna msuko wa njia tatu na chini kuna huo msuko ambao unauona uko tofauti. So the first thing, nimehakikisha nime prep nywele zangu, nimeziandaa, yani nimezichana kama process ya kawaida, nimeosha, nimepaka leave-in conditioner, nimezichana nikaziweka katika haya mafungu ili zisijifunge na iwe rahisi wakati wa kusuka. Hii process inanisaidia sana sana wakati ninasuka nywele zangu na inasaidia nywele zangu zisikatike na zikue vizuri. So unaweza kuona nikitoa hivi vibutu vyangu hivi vidunguli vibantu knots, unaona nywele yangu kabisa inaonekana imenyooka vizuri kama vile nime blow dry, lakini sijatumia blow dry aina yoyote, huwa siweki moto aina yoyote kwenye nywele yangu. Na unaweza kuona nywele imenyooka vizuri na inaonekana imechanika vizuri na inaonekana ina afya. So ninachoenda kufanya ni kukata mistari. Kwa natumia hicho kitana chenye ncha na kata hiyo mistari na hakikisha na ukubwa ambao ninauhitaji, especially huku sehemu ya mbele naenda kukata mistari ambayo iko midogo midogo ambayo ni karibu karibu. Nataka rasta zikae karibu karibu kwa sababu nataka nifanye kama individual crochet, lakini sehemu ya mbele tu ndio itakuwa na rasta moja moja, alafu huku kwingine tunasuka msuko tu wa kwenda nyuma. Kwa hiyo nakata hicho kama kibutu, then utatumia gel ya aina yoyote ambayo unaweza kupata au unaweza ukasuka bila gel, lakini mimi napendelea kusuka na gel kwa sababu sometimes vinywele vyangu vya mbele vinakuwa kidogo vifupi kuliko sehemu nyingine, na kuna mtu yule ambaye natural mbele anakuwa hana nywele. Ukitumia gel kwa hiyo una uwezo wa kuzishika nywele zako vizuri. Hizi gel za kusukia ukienda Kariakoo kwenye maduka ya vipodozi utapata. So nasuka hicho kibutu kama ambavyo unakiona, kibutu tu cha kawaida cha njia tatu, na nahakikisha nywele yangu nimeishika vizuri. Kwa hiyo nasuka, nimekata kibutu tu kidogo kama ambavyo unaona, then nasuka hilo butu la njia tatu na mpaka mwisho wa mkia wangu kabisa. Nikimaliza sasa naenda sasa hatua nyingine, nitaanzia direct ili tuweze kuelewana vizuri. So butu langu kama hilo, nachukua hiyo rasta, unaona ina hicho kihook kabisa, hicho kitundu, then nitatumia sindano ya crochet ya kawaida. Sindano naielekezea, yani inaelekea nyuma, inatokea mbele inaelekea nyuma, kisha navuta rasta. Baada ya hapo, kama ambavyo unaona, naingiza hiyo rasta kwenye hicho kitundu kufunga. Sasa ule mkia wa nywele yangu nitaupeleka sehemu ya nyuma, kwa hiyo nitaupitisha hapo ili ukae nyuma, ukae nyuma, uende nyuma, uelekee nyuma kama ambavyo unaona nimeusukumia kwa nyuma, kisha nimefunga hilo fundo kama hivyo, na ukiangalia unaweza kuona rasta imesuka kama imesukwa kuanzia chini. Then huo mkia wa rasta ambao wa nywele yangu asilia uliobaki naenda kuusuka na naunganisha na hizo nywele nyingine kwenda nyuma. Guys, check out my hair, zimekuwa zinaonekana amazing. Niko hapa na brag kuhusu nywele zangu. Anyway, so nakata huo mstari na hakikisha mstari umekaa vizuri, umenyooka vizuri, japo hazitonyooka sana, but it doesn't matter as long as size imekaa sawa. Nasuka mistari ambayo sio mikubwa na wala sio vyembamba sana, lakini ni midogo midogo. So nachukua hiyo rasta yangu, I mean nywele yangu asilia ya kibutu changu, nakata hapo nywele yangu huko ambayo ya nyuma, nakata vibutu viwili, kwa hiyo nakuwa na vibutu vitatu jumla. Kwa hiyo naanza kusuka namna hiyo ili kusuka sasa mnyoosho. Kwa hiyo natumia ile mkia wa nywele yangu asilia ule wa kibutu changu cha mbele na uunganisha kwenda nyuma kusuka mnyoosho tu wa kawaida wa mbinjuo wa kwenda nyuma. Kwa hiyo nywele yangu itaonekana kama hivyo, na unaweza kaona kule imetenganika. Kile kibutu cha mbele kinaonekana kama kibutu cha rasta kimeanzia toka chini, then tutakuja kupachika rasta huko mbeleni. Kwa hiyo naendelea na hakikisha mkia wangu nimeusuka vizuri kama hivyo, nimeusuka mpaka mwishoni. Kuna watu wanasukaga nywele afu mikiani wanaacha nywele yao inakuwa kama imechanua hivi. Hiyo inafanya nywele zinakuwa zinakatika au zinakuwa hazikui vizuri. Kwa hiyo ukiwa unasuka nywele hakikisha mkia unakaa sawa. So mnyoosho wangu utaonekana namna hiyo na ni mbinjuo kama ambavyo nimekuambia.
Zoezi la kuchana nywele, la kuandaa nywele, kupaka leave-in conditioner litafanya pia nywele yako ambayo utaisuka iwe imenyooka vizuri, iwe inavutia kwa sababu nywele inakuwa imechanika vizuri. So huo mkia naenda kuingizia katikati ya huo msuko. Lengo ni kwamba huku nyuma pia zikae kama rasta moja moja. Kwa hiyo kila nywele nyuma itakuwa inajitegemea, mkia wake utaenda kuambatanishwa kwenye mnyoosho wake kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inajitegemea, hatutaunganisha ile kama tunavyofanya kawaida. Kwa hiyo hii technique itakufanya wewe uweze kupata muonekano wa kama rasta moja moja huku nyuma. So yeah. Then naendelea kuattach hizo rasta kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nilichokifanya hapo kwenye hiyo nywele ya kwanza ndicho nitakachokifanya kwenye nywele zote zinazofuatia. So hapo naendelea kuattach sasa kwenye ule mstari na crochet sasa hizo rasta, na huku sehemu ya pembeni na mbele naweka karibu karibu kama ambavyo unaona, ili hata nikija kubana katikati inaonekana tu rasta zimekaa vizuri, zimejipanga vizuri, hakuna mapengo. So unaweza kaona nywele yangu itaonekana kama hivyo kwenye mstari huo wa kwanza. Kwa kuzunguka kichwa kutakuwa na rasta zimekaa karibu karibu, ili nikibana katikati kama hivyo inaonekana amazing na very natural. So naenda kurudia the same process kwenye nywele nyingine na mpaka nilipofika hapa ambapo nimefika. Unaweza ukaona za mbele zote zimesukwa namna hiyo ya kibutu kimoja kimoja, nitakaunganishwa huko nyuma, na mikia yote ya nyuma imeambatanishwa kwenye, kila mkia umeambatanishwa kwenye nywele yake ili tupate ile nywele ambazo ziko rasta ambazo ziko individually, yani ziko moja moja zikijitegemea. So naanza kibutu kama kawaida na kuonyesha tena kwa mara nyingine ili tuweze kuelewana vizuri. Naunganisha hiyo rasta, I mean hiyo kibutu changu na kisuka kama butu la njia tatu kama hivyo. Baadaye mkia wake nitaenda kuunganisha na nywele ya nyuma ili kutengeneza mnyoosho. Kwa hiyo huyu ni mnyoosho kibutu, kibutu mnyoosho, I don't know. Yeah, kwa naendelea namna hiyo. I hope you guys mnaelewa and I hope mmekuwa na mwaka mzuri sana, umeanza vizuri. Usisahau kuweka malengo na kuwork on your goals. Wapenzi, fanyia kazi malengo yako. Umwaka kama ukuweza kutimiza mwaka ulioisha, basi huu mwaka ni wa kwako na usikate tamaa. Yeah. So naendelea kucrochet kama hivyo, kama ambavyo unaona. Hatua ile ile niliyotumia kwenye ile nywele ya kwanza, naendelea na hatua hizo hizo na funga fundo langu. Baada ya hapo, kile kimkia cha rasta nywele yangu asilia cha kibutu nitakiunganisha nitengeneze mnyoosho mmoja uko mbeleni ili tupate mstari wa mnyoosho au twende kilioni. Na hakikisha hujakata mafungu makubwa makubwa, nywele zako ziwe nyembamba lakini sio nyembamba sana. Na ukichana nywele ndipo unaona ukisuka nywele minyoosho yako inakuwa haituni wapenzi. So yeah. Hii ni nzuri sana hii tekniki hata kwa mtu ambaye hujui kusuka minyoosho. Umeona nimeanza na kama kibutu, then naendelea nikiongeza nywele nikiongeza nywele. So tunaendelea mpaka tukafika mwisho. Guys, I missed you so much. Nimekaa muda mrefu sana bila kuweka video kwa sababu ya holidays na nini. And then now sasa tumerudi, tumerudisha majeshi, muda wa kuslay kama kawaida. Januari karibia inaisha, sio Januari, ni Januari. Najua kila mtu ana majukumu yake ya hapa na pale, but msisahau kuslay, usiache majukumu yako ya kudefine au watu wa kudefine kupitia majukumu yako au changamoto zako. Keep looking good, keep working on your goals. Life goes on. 2022 ni ya kwetu wote. Twende tusogeze gurudumu na tujiamini. Kumbuka kujiamini huu mwaka. Mtu yote asikwambie uwezi. Chochote unachotaka kufanya utaweza tu. Na ukiweka malengo kila kitu kinaenda sawa. So that's it. Unaweza ukaona nimesuka huko mbele, kwa hiyo naenda sasa kujaza rasta hapo katikati na huko nyuma sasa. Kwa hiyo za pembeni zote tayari, upande wa kushoto, upande wa kulia na hiyo sehemu ya mbele nimetumia the same process kama ambavyo niliwaonyesha. Then tunaendelea kama kawaida huko mbele, I mean tunaanza huko nyuma sasa. Kila unywele nitaweka rasta moja, kila nywele nitaweka rasta moja ili zikae individually. Yeah. So naingiza sindano kama hivyo. Then nitavuta hiyo rasta, nitaendelea kama kawaida, then tutaenda mpaka tutafika sehemu ya mbele. Lakini kumbuka huku nyuma, baada ya kufuatisha hii mistari ya nywele huku ya nywele moja moja, hapo katikati hapo kisogoni kuna kuendelea na achanisha nafasi wakati wa kucrochet, kwa hiyo zitakuwa mbalimbali, lakini kuzunguka kichwa ndo nimeweka karibu karibu ili ukibana katikati nywele zako zinaonekana zimekaa vizuri na zina muonekano ambao uko natural. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunavumbua njia mpya ambazo zinakufanya misuko yako kama ni weaving kama ni nini zinakuwa more natural guys. Hakuna mtu anayetaka aweke kitu afu kinaonekana artificial sana, hapana. Siku Siku hizi watu wengi naona wanapenda vitu ambavyo vinaonekana natural and of course vinakuwa havikubadilishi wewe kama wewe, lakini vinaongeza haiba yako, vinaongeza uzuri wako katika uzuri ambao tayari unao. So ndio lengo letu. So kama ambavyo umeona nyuma nimeweka mbalimbali, mbele kama kawaida nimeweka karibu karibu ili tusiwe na mapengo. Na hii unaweza ukakata pembeni wewe, unaweza ukakata katikati, popote kulingana na ile mistari ambavyo umeisuka. Na guys, hii rasta ni nyepesi na msuko wake ni mzuri kuliko maelezo. Hii ni rasta mpya kutoka Darling Hair Tanzania. Zinapatikana maduka yote ya nywele na mikoani I'm sure zipo. So you guys, Kariakoo kwenye maduka ya Darling, kwenye maduka yoyote ya nywele ukienda, jamani, nywele za Darling zipo kibao Kariakoo. So unaweza kaona muonekano wangu wa kwanza ndio huo, and nywele imekaa vizuri, imejaa vizuri na naweza nikabana vyovyote ninavyotaka. Then tunaenda kwenye style namba 2. Style namba 2, unaweza ukakata hiyo sehemu ya chini na ukabaki na kama bob fulani hivi kwa kutumia hizo hizo. Kwa unaweza ukakaa nazo hizi nywele, alafu baada ya muda umechoka au unataka kubadilisha style, unakata tu. Ukikata hizo za chini unabaki na hizo za ndani kama ambavyo I mean za juu, kwa sababu ukikata katikati na usikate, kata pale ambapo chini ya kile kimviringo ambacho kimeviriga rasta, kimetenganisha rasta moja, na ukikata juu kabisa inaweza ikajiachia. Kwa hiyo unakata pale ambapo kifundo kimeishia, kama hapo unakata sweep, inakuwa rasta yako imebaki kama kawaida. Ni kama mtu umesuka bob alafu huku chini labda umevichoma vimekaa vizuri. Hii style ni nzuri sana pia kwenye hii, especially saizi kipindi cha joto, you guys una slay na hii nywele mitindo mbalimbali. Bye bye.